Asifiwe Bwana Yesu. Alikufa mtini, akalia dhikini, sasa yupo mbinguni. Asifiwe Bwana Yesu. Alikufa mtini, akalia dhikini, sasa yupo mbinguni. Asifiwe Bwana Yesu. Punde atarejea, Yesu kutunyakua, ndipo tutamwimbia, asifiwe Bwana Yesu. Punde atarejea, Yesu kutunyakua, ndipo tutamwimbia, asifiwe Bwana Yesu. Punde atarejea, Yesu kutunyakua, ndipo tutamwimbia, asifiwe Bwana Yesu. Ni mtu wa simanzi, mwana wa Mwenyezi, Asifiwe Bwana Yesu. Tu wenye dhambi sana, kwake dhambi hamna, na Mungu twapatana. Asifiwe Bwana Yesu. Alikufa mtini, akalia dhikini, sasa yuko mbinguni. Asifiwe Bwana Yesu. Alikufa mtini, akalia dhikini, sasa yuko mbinguni. Asifiwe Bwana Yesu. Punde atarejea Yesu kutunyakua, ndipo tutamwimbia, asifiwe Bwana Yesu. Punde atarejea Yesu kutunyakua, ndipo tutamwimbia, asifiwe Bwana Yesu. Punde atarejea Yesu kutunyakua, ndipo tutamwimbia, asifiwe Bwana Yesu. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, Salama mautini, sina hofu kamwe, ukiwapo nami, nami nikuandame siku zote. Sina hofu kamwe, ukiwapo nami, nami nikuandame siku zote.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumatano njema, Mungu ametupa nafasi nyingine tena. Tarehe hii ya mwisho wa huu mwezi wa huu mwaka. Haleluya.
Haleluya.
Ametulinda mwaka mzima tangia mwezi wa kwanza. Ametufanikisha miezi yote 12. Haleluya.
Haleluya.
Inatupasa tumregeshe sifa na shukrani, maana yeye anastahili utukufu. Haleluya.
Haleluya.
Ninaomba basi tusimame, muda wetu umefika, tukamsifu huyu Mungu kwa moyo wa shukrani. Ni tabibu wa karibu huyu Yesu, tabibu wa ajabu. Haleluya.
Haleluya.
Mwaka mzima ametulinda, ametuokoa na mengi. Hivyo basi tumchezee kwa bidii, tukijua yeye Mungu ni yeye. Haleluya.
Haleluya.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, ona rehema za daima ni dawa yake tena. Oh, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, ona rehema za daima ni dawa yake tena. Oh, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, ona rehema za daima ni dawa yake tena. Oh, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, ona rehema
daima ni dawa yake tena.
Oh, imbeni malaika, weke limetukuka jina lake. Oh, imbeni malaika, sifa za Yesu
Weke limetukuka jina lake.
Oh, hatufai kuwa hai wala hatutuma. Oh, ila yeye kweli ndiye atu. Kweli hatufai kuwa hai wala hatutuma. Kweli ila yeye kweli ndiye atu. Oh, imbeni malaika, Yesu Bwana. Oh, imbeni malaika,
Weke limetukuka jina lake Yesu.
Oh, dhambi pia na hatia
Ametuchukulia.
Oh, twendeneni na
amani hata kwake mbinguni.
Oh, dhambi pia na hatia ametuchukulia. Oh, twendeneni na
amani hata kwake mbinguni.
Oh, dhambi pia na hatia ametuchukulia. Oh, twendeneni na
amani hata kwake mbinguni.
Oh, imbeni malaika,
Weke limetukuka jina lake Yesu.
Oh, imbeni malaika,
Weke limetukuka jina lake Yesu.
Oh, uliona tamu jina la Yesu Kristo. Oh, yuna sifa
Yenye
Na tamu jina la Yesu Kristo. Oh, yuna sifa mwenye kufa. Oh, imbeni malaika.
Sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu.
Oh, imbeni malaika.
Sifa za Yesu kwake limetukuka jina lake Yesu.
Bwana, Oh, kila mume asimame sifa zake zipo. Oh, wanawake
na washike kusifu jina lake.
Oh, kila mume asimame sifa zake Oh, wanawake na washike
zipo. kusifu jina lake.
Oh, kila mume
asimame sifa zake zipo.
Oh, wanawake na
washike kusifu jina lake.
Oh, imbeni malaika.
Za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu.
Oh, imbeni malaika.
Za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu.
Oh, imbeni malaika.
Za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu.
Ona vijana wote pia wampendao sana. Oh, waje kwake wawe wake kwa utumishi. Oh, na vijana wote pia wampendao sana. Oh, waje kwake wawe wake. Oh, na vijana wote pia wampendao sana. Oh, waje kwake wawe wake.
Utumishi.
Oh, na vijana wote pia wampendao sana. Oh, waje kwake wawe wake kwa
utumishi.
Oh, imbeni malaika. Yesu Bwana.
Kwake limetukuka jina lake Yesu.
Oh, imbeni malaika.
Sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu.
Oh, imbeni malaika.
Sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu.
Oh, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana kwake limetukuka.
Jina lake Yesu.
Oh, imbeni malaika.
Sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu.
Oh, hatufai kuwa hai wala hatujua. Oh, ila yeye kweli ndiye atupumuzisha. Kweli hatufai kuwa hai wala hatujuma. Kweli ila yeye kweli ndiye atupumuzisha. Sifa hatufai kuwa hai wala hatujuma. Sifa ila yeye kweli ndiye atupumuzisha. Oh, imbeni malaika. Yesu Bwana kwake limetukuka. Oh, imbeni malaika. Kwake limetukuka. Oh, wana wa Mungu wamepata falme wao. Oh, watamiliki, watamiliki na milele. Oh, wana wa Mungu wamepata falme wao. Watamiliki, watamiliki na milele. Oh, wana wa Mungu wamepata falme wao. Watamiliki, watamiliki na milele, milele. Watamiliki milele, milele, watamiliki milele.
Watamiliki milele milele, watamiliki milele, watamiliki milele hata milele, watamiliki milele, wanatemeke milele milele, watamiliki milele, wana furaha milele milele, wana furaha milele, wana amani milele milele, wana amani milele, ushindi wetu milele milele, ushindi wetu milele, baraka zetu milele milele, baraka zetu milele. Haleluya, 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 haleluya. Oh, ulinzi ulio wa milele mwaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Tangia mwezi wa kwanza tuko hai, tunapumua, shangwe na vigelegele. Haleluya. Watamiliki milele milele, watamiliki milele, baraka zetu milele milele, baraka zetu milele, ushindi wetu milele milele, ushindi wetu milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Chezea Mungu wa mwanzilishi jamani, uzima wa bure huu. Watamiliki milele milele, watamiliki milele, watamiliki milele milele, watamiliki milele, watamiliki milele milele, watamiliki milele. Tunyoshe mikono yetu juu, tumwambie Mungu asante. Asante Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Baba Mungu mwanzilishi kwa sifa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tukuza jina lako Baba Mungu mwanzilishi. Tukuza Yesu Kristo mwana wa Mungu jina lako Bwana. Asante Baba Mungu mwanzilishi kwa ulinzi. Asante kwa amani Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante kwa uzima Baba Mungu mwanzilishi. Asante kwa neema yako Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Baba Mungu mwanzilishi, nani alinganishwe na Mungu wako katika dunia? Asante Yesu Kristo. Asante kwa amani yako Baba Mungu mwanzilishi. Asante kwa baraka zako Yesu Kristo mwana wa Mungu. Umetushindia vita vyetu vyote Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Baba Mungu. Asante Baba Mungu. Asante Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Mungu wetu wa mwanzilishi atubariki sote ndugu zangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ni shukrani kubwa tena
It's great gratitude again
kwa Bwana Mungu wa mwanzilishi kutufikisha Jumatano hii
to the Lord God of the founder for bringing us to this Wednesday,
ya mwisho wa mwaka wetu huu.
the last Wednesday of the year.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatupenda, maana ndiyo maana tumeufika.
He loves us. That's why we've gotten here.
Kesho tumeingia mwaka mwingine, si huu.
Tomorrow will be in another year, not this year.
Sasa ni kushukuru, maana ametuwezesha.
So we ought to thank God because He has enabled us.
Ametuwezesha yale masalio ya mwaka huu.
He has enabled us. The remaining hours of this year, God
Mungu atatuambia. Mungu atatuambia kwa sababu mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari na neno ambalo amepewa na Mungu wa mwanzilishi.
tells us, because the servant of God, he is ready with a word that he has been given by God of the founder.
Kwa hivyo tutulie, tumpe nafasi mapema.
So let's be settled. We give him a chance early.
Tulia kwa sababu usikilize.
Become because you listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulia kwa sababu usikilize.
Become for the purpose of listening.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno liko tayari, Mtumishi wa Mungu yuko tayari.
The word is ready. The man of God is ready.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu
Therefore, I request that we bow down our heads so that we give him a chance early, that he may minister to us.
ili tumpe nafasi mapema anene na sisi. Baba, tunakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ismail Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ujumbe maalumu ambao tayari Bwana umempa mtumishi wako. Asante kwa huo ujumbe ambao tayari jioni ya leo waenda kuunena mbele zetu Bwana. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale Mungu atakayokuajalia nayo jioni ya leo.
Welcome, man of God. Speak to us. Tell us that which God will enable you with this evening.
Karibu sana.
You are most welcome.
Karibu sana.
You are most welcome.
Karibu sana.
You are most welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Jioni njema tena Mungu wetu ametujalia kuiona
It's an evening that God has enabled us to see
baada ya wiki nzima
after a whole week
ya kusanyiko.
of the gathering.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli Mungu wa baba na mama mwanzilishi wako pamoja nasi.
Truly God of the Father and the founder mother are together with us.
Kusanyiko tulilokuwa nalo,
The convention we had,
kusanyiko kubwa halijakuweko
a great crusade we've not had before.
tangu makusanyiko yote
From all the crusades we've had
ya mikutano yetu.
of our gatherings.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa alivyotulinda kukaa kwa amani wiki nzima.
for the way he secured us. We stayed here peacefully for a whole week.
Tena watu wamerudi mijini mwao kwa amani.
And people have gone back to their homes safely.
Leo nimepata simu na ndugu wale ambao naona ndio wa mwisho kufika kwao,
I got a phone call from those whom I think they come from the farthest end.
ndugu Petro yule wa Kongo, wa ndugu wale wa Kongo wale.
Brethren from Congo.
Mchana wamefika simu, tumefika salama.
They called me during the day and said they arrived safely.
Wameingia salama Kongo, DRC Kongo wamefika salama.
They arrived safely in Congo. In DRC Goma, they arrived safely.
Na ninaamini hao ndio wa mbali wamefika salama.
And I believe those are the ones who had come from far.
Asante sana kwa Mungu wetu.
Thanks so much to our God.
Asante sana kwa Mungu wetu.
A lot of thanks to our God.
Asante sana kwa Mungu wetu.
Gratitude to our God.
Ndio mimi nilikwambia
I told you,
sina wasiwasi, maana watu ni wa Mungu na yeye ndiye aliwaleta Mungu wa mwanzilishi, na yeye ndiye aliwalinda, aliwaleta salama, tena amewaregesha mijini mwao salama.
I'm not worried because people are of God. And it's God of the founder who brought them. He's the one who secures them, bringing them safely. And again, he has taken them back to their home safely.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Huyo ndiye Mungu huyo.
That is our God.
Haleluya,
Hallelujah.
huyo ndiye Mungu huyo.
That is God.
Kwa hivyo Jumatano tena tunaita ya kufunga mwaka.
Therefore, it's a Wednesday that we call the last Wednesday of the year.
Tulikuwa na Jumapili juzi ya kufunga mwaka na leo Jumatano ya kufunga mwaka.
Sunday was the last Sunday, and this is the last Wednesday of the year.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi hatuchoki, maana hatujafika bado.
We do not tire because we are not yet there.
Ndio maana hatuchoki Jumatano kuja, ni Alhamisi kuja,
That's why we do not tire Wednesday, Sunday, Thursday, we are here.
maana hakuna aliyetosheka na uzima akasema imetosha, mimi ni basi Mungu.
Because no one is satisfied with wholeness. It says that is enough.
Hakuna aliyetosheka na amani akasema imetosha, mimi amani ni basi.
There is no one who has had enough of peace and says that is enough for me.
Hakuna aliyetosheka na baraka ati mimi hapo nilipofika ni basi, wema nilionao ni basi.
There is no one who has had enough of blessings to say it is enough now, or the goodness I have, that is all.
Mwanadamu kila wakati ni njaa wa mema, njaa wa amani,
A human being all the time, you have something you lack.
maana kila saa Shetani yuko mbioni kila saa kuhakikisha una neno la kukufanya uwe na swali na huyo Mungu.
Because all the time, The devil is racing all the time to ensure that you have something to make you question in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ujapokuwa na mema yale na mema yale na mema yale, lakini hakukosi moja kila wakati la kukufanya utafute Mungu.
Though you have this and that goodness, but there must be one thing all the time to make you seek God.
Upungufu huo unakuwa pale kufanya mwanadamu atafute Mungu.
That deficiency will be there to make man seek God.
Haleluya.
Hallelujah.
Asijione amefika.
Not to feel to have attained.
Ndio utakuta kila wakati, ujapokuwa na kuokoka huku na pale na pale, kila saa kuna moja hapa la kukufanya uzidi kutafuta Mungu.
That's why you'll find all the time, though you have this and that, all the time there must be one thing to make you go on seeking God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mwanadamu kila wakati ni mpungufu
That's why a human being all the time you are deficient
wa kutafuta Mungu.
to seek God.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu ambaye ametuletea jioni ya leo,
So we thank our God who has brought us this evening,
Jumatano ya kufunga mwaka.
a Wednesday to close the year.
Kesho tunaingia mwaka mwingine.
We are getting to another year.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo huwa nawaambia, hata mimi mara nyingi ni mjaa wa kusikia.
So I usually tell you that most of the time I have the hunger to listen to another.
Hata leo nimetamani kusikia, maana imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Even today I also want to hear. Because faith comes by hearing the word of Christ.
Ukisikiza huyu, usikize yule, usikize yule, na ujaliwe kupokea, utaona kumbe pale na pale na pale.
You listen to this one, that one, and another, then you'll be enabled to receive them. You find that so in this and there and in this place.
Hivyo ndivyo unaokoka, hivyo ndivyo unakaribia Mungu, hivyo ndivyo unatakasika kufikia utimilifu wa imani.
That way you are getting saved. And that way you are nearing God. That's how you are sanctified. You get to the perfection of faith.
Fikia utimilifu wa imani, fikia utimilifu wa imani.
You get to the fulfillment of faith. You get to the fulfillment of faith.
Paulo hata anaenda mbinguni anasema sijafika bado mimi, sijamjua Kristo bado.
Paul said, I'm going, but I have not yet known. I have not yet known Christ.
Haleluya. Na mwanadamu anayetafuta ufalme wa mbinguni kila wakati hajioni amefika.
Hallelujah. A human being seeking the kingdom of God, all the time you do not feel you are there.
Ni munjao wa kusikiliza, ni munjao wa kujifunza.
You have the hunger to hear, has the hunger to learn.
Mwenzake anaponena anatamani kusikiza.
You desire to hear.
Haleluya. Kwa hivyo jioni ya leo sikiliza makini, utatoka hapa umepata kitu.
Hallelujah. So this evening, listen keenly. You will come out of here having gotten something.
Toka hapa umepata kitu, umepata kitu cha kusema kumbe pale na pale Mungu niokoe.
You will get something. You will have gotten something. You say, so in this and there, God save me.
Kote duniani mnaosikiliza, je, mko tayari?
Wherever you are in the world listening, are you ready?
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
I greet you, my brethren, in the name of the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni furaha kubwa wapendwa
It's great joy, brethren,
kufikishwa siku hii ya leo ya kumalizia mwaka.
reaching this evening. We are ending the year.
Katika hilo jamani, pigie Bwana makofi kwa ulinzi na amani ambaye ametuwezesha kuona muda kama huu.
Let's clap unto the Lord for that, for having enabled us to see this day.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa nafasi hii
Servant of God, I'm thankful for this chance
ambayo umenipa jioni ya leo.
that you've given me this evening.
Ndugu zangu, mimi maishani mwangu
Brethren,
nikifika kama siku hii ya leo
I got to such a day of ending the year.
ya kumalizia mwaka, mimi kwangu nasikia kushukuru Mungu sana.
To me, I feel like thanking God so much
Maana ilikuwa mimi ninapiga mkutano, lakini tarehe kama hii, hata kesho ni tarehe 1, mimi nakutwa niko chini.
because it was, I after the crusade on such a date, or tomorrow first, I'm found lying down.
Lakini nashukuru Mungu, ni miaka kadhaa sasa mkutano namaliza tena naanza mwaka nikiwa mzima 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 kwa jina la Yesu.
But I thank God, it's some years now. We finish the crusade and I start the year being whole, whole in the name of Jesus.
Maishani mwangu sikia kushukuru Mungu sana.
It is something worth thanking God for.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, mkutano ulikuwa mkubwa sana, na Mungu wa missionary alitumia mtumishi wa Mungu sana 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 sana.
Therefore, brethren, the crusade was so great indeed. And God of missionary, the servant of God greatly, he used the man of God greatly. Indeed.
Kama wewe hukuona, mimi niliona.
If you are here, if you did not see, I saw the man of God.
Mtumishi wa Mungu, Mungu alimtia nguvu na umati ulikuwa mkubwa.
God strengthened him. And the multitude was great.
Umati ulikuwa mkubwa, na Mungu akamsaidia.
The multitude was great. And God helped him.
Mungu akamsaidia.
God helped him.
Mungu akamsaidia.
God helped him.
Tena tuna hakika Mungu atamsaidia mwaka mpya ambao tunauanza kesho.
And I'm sure God will continue helping him in the year we are getting into.
Mungu atamtia nguvu marudufu.
God will continue helping him
kwa ajili ya kazi yake.
because of his work.
Amen.
Amen.
Si neno la kawaida ndugu zangu. Umati ule wote walikuja, wakakaa kwa amani.
All that multitude, they came, they stayed here peacefully.
Hata wale wahubiri ambao wanawekwa kuombea watu wakati wa mkutano,
Even those who pray for others during the crusade,
sisi kwa upande wa dada
on the sister side, we did not disturb them.
hatukuwasumbua, maana wingu la uzima na amani lilikuwa mahali hapa.
Because the cloud of life and peace was in this place.
Hakukuwa na pitapita nyingi za hali hii na ile na ile.
There were no much movement because of this and that.
Kulikuwa na uzima na utulivu mwingi.
There was life and tranquility and a lot of peace.
Amen.
Amen.
Mimi binafsi nimeona mkutano wa pekee sana, mkutano wa pekee sana.
I personally have seen a peculiar crusade. A peculiar crusade.
Naenda huku na huku,
There were no movements here and there.
husikii kuchoka, husikii kusema mwendo umekuwa mrefu, kazi imekuwa kubwa.
You don't feel tired. You don't feel like the crusade has been long and the work has been difficult.
Wepesi, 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 wepesi kwa ajili ya maombi ya mtu wa Mungu.
Everything was easy, easy and moving smoothly because of the prayers of the man of God.
Kulikuwa na wepesi mwingi sana.
There was a lot of smoothness.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, tumeletwa tena jioni ya leo, maana Mungu wa missionary yeye yuko tayari kunena na maisha yetu kila wakati.
Therefore, brethren, we've been brought again this evening because God of missionary is ready to speak to our lives all the time.
Yeye yuko tayari.
He is ready.
Mimi kwa dhehebu lile nililotoka,
He's ready like I came from.
ilikuwa mkitoka mkutano mkubwa kama hivi,
Whenever you come from a crusade like this,
siku ya leo hata kama ni ya mafundisho, watu wako manyumbani wanaambiwa wanapumzika, lakini hapa kwa Mungu wa missionary ni kuviviwa kwenda mbele, kwenda mbele, kwenda mbele.
when they are teaching and they are told to rest. But here in God of Missionary, you are revived, going on, revived continually.
Hakuna kuchoka, hakuna kupumzika, ni kwenda mbele, kwenda mbele, kwenda mbele.
There is nothing like tiring. Just move forward and move forward and move forward.
Amen.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu sana, maana niliishi mwana mbaya, mwana asiyefaa, mwana wa kusikitisha wazazi, mwana wa kutia uchungu wazazi, mwana asiyewatia wazazi moyo,
I thank God so much because I lived a bad child, a child who was not worthy, a child who made parents sorrowful, a child who put bitterness to my parents, a child who could not encourage the parents,
mwana ambaye ana yake mwenyewe.
a child who has her own things.
Na katika hayo nikasumbuka sana, nikateseka sana, nikawa ni mwana naogopa kupigwa,
And in that, I was really troubled. I really suffered. I was a child who fears to be beaten.
naogopa kupigwa, lakini sijui kutenda haki, sielewi kutenda haki, siwezi kutenda haki, nimejaa uoga, nimejaa uoga, nimejaa uoga, nimekosea na ni haki nieleze nimekosea, lakini mimi nikapewa uoga.
I feared being beaten, but I do not know how to do right. I did not understand how to do right. I could not do right. I was filled with fear. I was filled with fear. I was filled with fear. I've made a mistake. And it's right, I admit that I've made a mistake. But I was made fearful.
Hata mzazi namdanganya, hata mzazi namwambia uongo.
I even deceived my parents. I could deceive my parents.
Nikapewa uoga wa laana usio wa kawaida.
I was given the fear of a curse that was not ordinary.
Na Biblia ina maneno yote, inasema kile anachoogopa mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, lakini siku zote mwenye haki yeye hupokea matakwa yake.
And the Bible has all the words. It says, whatever one fears, who is not righteous, that is what will come upon him. But all the days the righteous, he receives his requests.
Amen.
Amen.
Siku zote mwenye haki anapewa matakwa yake.
All the days the righteous, he's given his request.
Mimi nikawa ni mtu muoga, mtu muoga, nikaingia katika dhambi nyingi, katika laana nyingi, kukosa haki maishani kukanifanya nikasumbuka sana, kanifanya nikateseka sana, kanifanya nikawa mbali na Mungu.
So I was a coward. I was very fearful. I got into many sins and many curses. Not being righteous in life made me to really suffer. It made me be persecuted a lot. It made me be far from God,
Huko kukosa haki
not doing right because of fear.
kwa ajili ya uoga, kwa ajili ya uoga.
Because of fear.
Nawaomba tusome, nawaomba tusome kitabu cha Mithali 10:24.
I request that we read. Let's read the book of Proverbs 10:24.
Kitabu cha Mithali
The book of Proverbs, chapter 10,
10:24.
verse 24.
Tuanzie hapo.
Let's start from there.
Mimi nilikuwa mwana muoga,
I was a fearful child.
mwana muoga.
A fearful child.
Nilikushuhudia siku moja mimi na mkubwa wangu niliyemfuata,
I testify to you. One day, I with my elder sister,
na wakati huo kama nilivyokushuhudia hapo nyuma, nilikuwa pua zangu hazinusi.
and that time as I testified to you, before that, I could not smell.
Sasa mama ameficha ndizi zake ziive,
So my mother has hidden her bananas to ripen.
tuuze angaa tupate fee na chakula,
We sell at least to get school fees and food
maana kulikuwa na maisha ya chini sana, mpaka Tuende sokoni ndipo tupate riziki.
because we had a poor life. We have to go to the market for us to get food.
Sasa mama alipoweka hizo ndizi, hatukuwa wala hatujui, lakini siku moja nikiwa na yule mkubwa wangu hapo jikoni, nikamwona anatembea hivi tena anarudi hivi.
So when our mother kept the bananas, we were not there. And we did not know about it. But one day, being with my elder sister in the kitchen, I saw her walking like that and going this side again.
Nikamuuliza kuna nini?
I asked her, what are you doing?
Akasema wewe kwani usikii?
Then she told me, can't you smell?
Nikamwambia kusikia nini?
I told her, what do I
Asema usikie harufu ya ndizi zilizoiva kabisa.
Can't you smell some aroma of the ripe bananas?
Nikamwambia mimi sisikii, hata sijui.
I told her I cannot feel it. I don't even know it.
Anasema ukifika hapa karibu na mlango harufu imeenda,
Then she said, when you get here near the door, you feel the smell.
lakini ukisongea hapa karibu na uchaga harufu inazidi kabisa.
But when you get near the wood rack, now you'll get the smell so well.
Ndizi ambazo zimeiva na zimeiva kamili.
Ripe bananas, and they are very much ripe.
Amen.
Amen.
Sasa akaniagiza, hebu panda hapo uchagani, jaribu kuangalia
Now, she asked me, now you go up the wood rack and see if you'll see the bananas.
kama utaona hizo ndizi. Basi nikapanda.
Then I went up.
Nilipofika hapo uchagani, nikakuta chungu kubwa.
When I got up, I found a big pot.
Chungu kubwa iko hapo na imefunikwa sufuria iliyotoboka.
A big pot was there. And it had been covered with
Nikafunua ile sufuria.
another saucepan.
Nilipoingiza mkono hivi, kuna majani ya mgomba yale ya kukauka ndiyo yamefunikwa hapa.
When I put my hand, there were some dried leaves and the ones that were covering, and they had even some vapor.
Sasa hata yana jasho, hata yana jasho, yana majimaji hapo.
They had some vapor on them.
Basi nikatoa ile maganda ya mgomba.
So I took out the dried leaves.
Nilipofunua hivi, ndizi ziko dododo kabisa.
When I opened it, the bananas were very ripe.
Nikamwambia dada, ni ndizi kweli, ni ndizi.
Then I told her, there are bananas here. Truly they are bananas.
Namuelezea ni ndizi, kumbe naye amekuja mbio anaparaga.
I told her they are bananas. And she was also coming up.
Haya, akaja.
Then she came.
Tunakula ndizi za mama, hatuchukui twende tujifiche.
We were eating our mother's bananas. We were not taking that we hide, no.
Tuliketi pale pale uchagani juu.
We sat right there.
Basi tukala zile ndizi, tukala zile ndizi, kila mmoja na shibe yake, mpaka tukashiba.
Then we were eating the bananas. And we went on eating them. Everyone satisfaction until we were satisfied.
Tukashuka.
Then we came down.
Yale maganda hata hatukuwa na fahamu za maganda, tuliacha hapo.
We did not know much about the peelings. We left the peelings there.
Tuliposhuka, yule mwenzangu akaniuliza, umesikiaje zile ndizi?
When we came down, my sister asked me, how did you feel those bananas?
Nikamwambia acha tu kwanza, mimi nimeshiba, hata sijui kama usiku nitakula.
And I told her, I'm filled. I don't think I will eat in the evening.
Akaniambia, sasa umeshiba na umesikia vile zilivyokuwa tamu.
Then she told me, now you feel and you felt how sweet they were.
Akanifanya hivi, haya njoo useme, maana wewe ni kidomodomo sana.
Then she told me, you should not dare report this.
Njoo useme.
Don't dare report.
Nakumbuka maganda tumeacha uchagani.
And remember, you've left the peelings.
Amen.
Amen.
Yeye akachukua ndoo akaenda kwa maji.
She took a bucket, went to fetch water.
Mimi nikatoka nikaenda kucheza na wenzangu, watoto wa majirani pale.
Then I went out to play with my fellows, the neighbors' children.
Kucheza cheza kidogo, mwingine akaniambia mamako yule.
Played a little bit, then one told me, there comes your mother.
Nikakimbia kumlaki mama.
Then I ran to meet her.
Alikuwa amebeba kuni, alikuwa amebeba kuni na jembe lake ameliweka begani.
She was carrying firewood and a hoe on her shoulder.
Nikaenda nikampokea mama.
So I went and met her.
Lakini pale ndani nasikia kumhurumia huyu mama.
But in me, I felt so merciful to her mother.
Nasikia kumhurumia huyu mama.
I felt so merciful to her.
Nimeambiwa nisiseme.
I was told not to report because I'm so mouthy.
Mimi ni kidomodomo. Lakini ninaelewa kabisa tumekosea.
But now, I understand very well that whatever you've done is not right.
Tulilolifanya si la sawa. Sasa nilipewa lugha pale ya kumwambia mama.
So when I came out, so I had a language.
Na nimebeba ya zile kuni niko mbele.
When she was with the firewood she had, I told her, then she responded.
Nikamwambia mama, akaitika eh? Nikamwambia zile ndizi zako hatukula.
I told her, we will not eat your bananas.
Amen.
Amen.
Zile ndizi zako hatukula.
Those bananas we did not eat.
Mama akafanya kusimama.
And my mother stood.
Ndizi zangu zipi?
My bananas? Which bananas?
Ye aliona ni siri yake, hakuna mtoto ajuae.
She knew there was no child who knew where the bananas were.
Nikamwambia zile ndizi zilizo uchagani ndani ya chungu.
Then I told her, those bananas that were in the barn inside a pot.
Basi mama kusikia vile, amejua tayari hapo kuna kazi imepita.
So my mother hearing that, she knew something has been done there.
Alinipita mbio.
She left very fast, went and opened the kitchen.
Akaenda akafungua nyumba ya jiko. Akaanza kupanda kwa ngazi.
Then she was going up the ladder.
Alipofika katikati tu alikutana na hayo maganda.
When she got midway, she saw the peelings.
Amen.
Amen.
Hata hakuendelea.
She did not go up.
Mama akashuka.
Our mother came down.
Akaingia kwa nyumba kubwa ya kulala.
Then she got To the main house.
Akaenda akaketi akaanza kulia.
She went, sat and began crying.
Amen.
Amen.
Akasema watoto nitawafanya nini?
Then she said, you children, what do I do about you?
Maisha ndiyo haya mnayoyaona.
This is the life you see.
Hali ndiyo hii mnayoiona.
This is the situation we are in.
Nang'ang'ana angaa mpate riziki na mpate kusoma.
I'm struggling at least to get subsistence and you'll be able to be educated.
Haya, hiki kinachowafanya mule msome tena ndicho hicho mumekiingilia mnakula.
Now, whatever is I'm doing for you to be educated and eat, now you've eaten the same.
Amen.
Amen.
Sasa mama alilia.
Now, our mother cried.
Mama alilia.
Our mother cried.
Mama alilia.
Our mother cried.
Akaingia ndani kwa bedroom yake.
Then she went in into her bedroom.
Huku anaendelea kulia, anamsikia.
And she was still tearing.
Kumbe anapaki nguo zake.
So she was packing her clothes.
Mama akatoka na mfuko wake amejaza nguo zake.
Then she came out with her bag filled with her clothes.
Nikamwambia sasa mama, hii ni nini?
Then I told her, Mama, she told me, I'm going.
Asema naenda. Naenda.
I am going.
Mpate mama mlezi mzuri ambaye mtamheshimu na mnaweza mkamtii vile anavyoagiza.
You get another good mother whom you will honor and you can obey him, obey her as she instructs you.
Mimi naenda, maisha yenyewe yamenichokesha na nyinyi watoto mmenichokesha.
I'm going, I'm tired with life. And you children, I'm tired with you.
Sasa nikahurumia yule mama.
Now, I was sorrowful.
Nikaenda kwa mlango.
I went at the door
Kafanya kufanya hivi.
And I stretched my hands like this.
Mama usiende.
Mama, do not go.
Usiende.
Please don't go.
Kuanzia leo tutakusikia.
From today we will listen to you.
Naungama pamoja na yule mwenzangu.
I was confessing even on behalf of my sister.
Kuanzia leo tutakusikia mama.
From today we shall listen to you, Mama.
Usiende, hata baba akisikia umeenda.
Please don't go. If our father hears that you've gone, what will he come do to us?
Atakuja tufanye nini? Mama usiende.
Mama, please don't go.
Mama usiende.
Mama, please don't go.
Mama usiende.
Mama, please don't go.
Basi mama akarudi akaketi kwa kiti.
So our mother came back and sat.
Bado analia.
She was still crying.
Kachukua zile nguo, nikaenda nikarudisha sandukuni.
She took the clothes. Then I unpacked back and put them in the suitcase.
Nikaja. Mama analia kulia.
Our mother was really crying.
Hata hivi ninapozungumza, naona huyo mama vile alivyokuwa akilia.
Even as I speak, I can see that picture of how she was crying.
Amen.
Amen.
Kuhuzunisha mzazi.
Making sorrowful your parents.
Kutia mzazi uchungu.
Putting bitterness into your parents.
Kumtoa mzazi machozi.
Making your parents shed tears.
Alafu leo wewe wataka upate amani.
Then today you want peace.
Wataka maisha ya kutulia.
You want a calm life.
Wataka maisha ya kukufurahisha.
You want a life that will make you joyful.
Utayatoa wapi?
Where will you get it?
Na ungeanzia kule kwa mzazi.
And you could have started from your parents.
Ungeyapata pale kwa mzazi.
You could have gotten it from your parents.
Nilipomaliza kurudisha zile nguo,
When I finished unpacking her clothes, I went back to the table.
nikarudi pale mezani. Nikaanza kumbembeleza mama nyamaze.
And I began telling her, Mama, please be quiet.
Mama anakumbuka vile tumefanya na vile anavyong'ang'ana.
And she was remembering what we had done and the way she was struggling with life.
Nilipoona hanyamazi,
When I was so, she was not keeping quiet.
nikamwambia sasa mama, umeamua tulie sasa.
I told her, now Mama, you've decided we cry.
Umeamua tulie.
You've decided we cry.
Haya, ngoja tulie sasa.
Now let's now cry.
Sasa mama yeye analia kwa utulivu.
So she was crying quietly.
Mimi nikapiga nduru sasa.
But then I began screaming.
Woo!
I began screaming.
Moja tu. Nduru moja.
I screamed once, one scream.
Nikawa nataka kurudia ya pili.
I wanted to do it again.
Mama akasema ni basi, ni basi, ni basi.
And our mother said, please stop it.
Utaleta watu.
People will come. You will make people come here.
Utaleta watu hapa. Ni basi, nimepangusa machozi, ni basi.
Then I wiped my tears.
Nimenyamaza, ni basi. Mimi namuuliza mama, tena namtisha tena.
I was making my mother cry. Then I'm the one again scaring her.
Basi mama akanyamaza.
Now our mother was quiet.
Alipojua zile nduru nikaziongeza tu, watu watakuja na watakapo kufika hapo
When she knew that the screams, when I continue screaming, people will come. And when they get there,
watashangaa watu wanalia kwa ajili ya ndizi.
they will be surprised. Where are these people? These people are crying because of bananas.
Amen.
Amen.
Basi mama akatulia pale, ameshika tama, anahuzunika.
So she was calm there, holding her cheek, and she was sad.
Ndugu yangu bado hajaja kutoka kwa maji.
My sister had not yet come from fetching water.
Akaniambia, haya, enda uwashe moto bandike chai.
Then she said,
Enda uwashe moto bandike chai.
now you go and prepare some tea.
Basi nilipofika jikoni, mule moyoni vile laana ilivyo, akaja huyo shetani tena.
When I go to the kitchen, in my heart, the way a curse is, the devil came again and told me
Akaniambia alikuwa anatisha.
she was just scaring you.
Alikuwa anatisha huyu mama.
She was only scaring you.
Sasa kama anataka kwenda sahihi, haya mlango uko wazi na aende.
If she really wants to go now, the door is open, let her go.
Hivyo nikwambiavyo ndivyo nilivyofanya. Au ndivyo nilivyokuwa nikiongea.
The way I'm telling you, that's what I did. That's what I was speaking in myself.
Kasha moto wangu kabandika chai.
I lit the fire and prepared tea.
Kidogo yule wa kuteka maji akaingia.
My sister who had gone to fetch water came in.
Yule wa kuteka maji akaingia.
She came in from fetching water.
Akaniita.
And she called me.
Zile yale maganda ni yako na ya nani?
Those peelings, whom do they belong to?
Nikamwambia ni yangu na ya huyu.
And I said, it's me and my sister.
Alifanya kumtua yeye hayo maji.
She put down the water.
Ndugu yangu alipigwa.
And my sister was really beaten.
Alipigwa.
She was really beaten.
Adhabu yangu pamoja na yake.
The discipline, my discipline and her discipline.
Amen.
Amen.
Naogopa kusema mama tumekula ndizi.
I fear to say that mama, we ate the bananas.
Lakini kwa lugha niliyotumia mama akajua hapa ndizi zimeliwa.
But the language I used, my mother knew the bananas have been eaten.
Aogopacho mtu asiye haki
The fear of the wicked shall come upon him.
ndicho kitakachomjia. Sitaki kusema kweli nitapigwa.
I do not want to speak the truth because I'll be beaten.
Nikawa mwana mjanja mjanja.
I was a cunning child.
Naogopa fimbo, lakini heshima na adabu na kusema kweli na kutenda haki hakumo maishani mwangu.
I fear to be beaten, but the honor and the discipline and speaking the truth and doing right was not in my life.
Naomba tusomee.
Please read.
Tusomee.
Read for us.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
The fear of the wicked, it shall come upon him, but the desire of the righteous shall be granted.
Aogopacho mtu asiyo haki ndicho kitakachomjilia.
The fear of the wicked, it shall come upon him.
Naogopa kupigwa, hata nasema uongo, hata namdanganya mama, kumhuzunisha pamoja na kumdharau.
I fear being beaten. I even say, I even deceive my mother to make her sorrowful, together with despising her.
Maana ningekuwa na mheshimu, ningekuwa nasema kweli.
Because if I honored her, I would be speaking the truth.
Na si hayo peke yake, nimhuzunisha mama kwa mengi.
And it's not only that, I grieved my mother in many things.
Sasa yule dadangu yule
Now that wrath, she told me, okay,
akaniambia, oh, kesho yake tulipatana usiseme, wewe ukasema.
the following day, we agreed do not report, and you reported.
Tena nikapigwa mimi peke yangu.
And I was beaten alone.
Hakuna shida.
There's no problem.
Hakuna shida.
There's no problem.
Kuna siku mama ataondoka.
There's a day our mother will leave.
Na mimi vile vile nilivyoumizwa, na wewe hivyo hivyo.
And the way I was hurt, I'll do the same to you.
Amen.
Amen.
Takufanya hivyo hivyo.
I'll do that to you.
Nitalipiza kisasi vile nataka mwenyewe.
I'll revenge the way I wish.
Tukakaa ndugu zangu.
We sat, brethren,
Baba akawa amepata kibarua, ndio amekuja Mombasa kutafuta kibarua.
and our father had gone to Mombasa to seek for work.
Ameitwa na mjomba yake kutafuta kibarua.
He had been called by his uncle to seek employment.
Sasa tukakaa kidogo, mwisho wa wiki mama akaitwa.
So we stayed a little while. After a week,
Kaambia njoo uchukue mapeni ya chakula.
please come take money for food.
Sasa nikasikia mama anamuaga nyanya.
I heard my mother bid farewell to our grandmother.
Kamwambia mama, mimi kesho naenda Mombasa.
She told our grandmother, tomorrow I'll be going to Mombasa.
Naenda kuchukua mapeni ya chakula.
I'm going to take money for food.
Nyanya akamuuliza, oh, ameenda akapata kibarua?
The grandmother asked, also he got employment, yes.
Nimepata habari ya amesema niende kuchukua mapeni.
He has said, I go for money.
Sasa aliposema vile mimi nikakumbuka.
So when she said that, I remembered.
Sasa mama anaenda Mombasa.
So our mother is going to Mombasa, and I do not know for how long she will be there.
Na sijui atakaa siku ngapi. Na hapa niliahidiwa kupigwa.
And here is promised I will be beaten.
Amen.
Amen.
Niliahidiwa kupigwa.
I was promised I will be beaten.
Na sijui kupigwa huko kutakuwa napigwa na nini.
And I do not know what will be used to beat me.
Amen.
Amen.
Sasa nikawa nimeketi mahala ambapo mwangaza wa taa hauko.
So I was seated in a dark corner.
Nikajihoji nitafanya nini?
Then I asked myself, what will I do?
Maana mimi nitapigwa.
Because I will be surely beaten.
Na namjua huyo dadangu niliyemfuata.
And I know my sister, my elder sister.
Hasira zake nazijua.
I know her anger.
Sasa nikawaza, nikisema naumwa na kichwa, mama alizoea mpaka ashike mishipa ya kichwa.
So I thought, if I say I have a headache, my mother would feel your head veins.
Nikisema nimeshikwa na homa, mama anakuja anapima joto la mwili.
If I say I have a flu, our mother will come and feel the temperature of your body.
Kasema nitafanya nini?
I said, what do I do now?
Yule jamaa akaniambia,
Then now the devil told me,
tumbo, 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 sema unaumwa na tumbo.
fake a stomachache.
Sema unaumwa na tumbo.
Fake a stomachache.
Basi nikaanza polepole hapo.
So I began slowly, where I was.
Hapo nilipokuwa.
I began sighing and sighing and breathing in difficulty.
Mama anauliza, ni nani huyo?
And our mother would ask, who is that?
Ni nani huyo na ana nini?
Who is that? Who is that and what do you have?
Huyu ndugu yangu niliyemfuata akamwambia ni hilo jitoto lako.
My elder sister said, he said, it's that child of yours.
Maana mimi ndiye mdogo.
Because I'm the last born.
Akasema ni hilo jitoto lako.
He said, it's that child of yours.
Akaniita, fulani, una nini?
Then she called me, so what do you have?
Namwambia naumwa na tumbo.
I said, I have a stomachache.
Limekuanza saa ngapi?
At what time did it start?
Asema limeanza polepole tu.
I said, it just started.
Sasa limekazana.
Now it is so severe.
Na huku anapika.
And she was cooking.
Huku anapika.
She was cooking.
Nikakazana na kilio mpaka kikawa kilio chenyewe.
Then I went on groaning until I began screaming.
Akashindwa, chakula kikaiva.
The food was ready.
Hakuna mtu aliyekula.
There was no one who ate.
Tena ananiambia ukiambiwa ule huwezi kula.
Say you are not able to eat.
Tumbo linauma huwezi kula.
Say you are in severe pain, you cannot even eat.
Wapendwa, mimi sumu na tumbo ni mzima mzima kabisa.
Brethren, I had no stomachache. I was very much all right.
Lakini ni hila
But it is hypocrisy
na kuogopa kule kupigwa.
and fearing to be beaten.
Hawakulala.
They could not sleep.
Mama akasema, wacha niende nilale na huyu mtoto.
My mother said, let me go sleep with this child.
Basi nikaenda nikilia, maana ni mzima, nikilia hapo kitandani.
So I was there crying on the bed.
Kwa kuwa sina chochote nikachukuliwa na usingizi.
Because I was not sick, I fell asleep.
Kulipofika saa 10 lile jimbi lile.
Get to 4, that person.
Kasikia nasikia naamushwa. We, utaachwa, endelea kulala, utaachwa.
I was being woken up. You will be left. If you continue sleeping, you will be left.
Nikaamka tena nikaanza kile kilio tena.
You wake up. I stopped crying. I started crying.
Kaanza kile kilio.
I began crying again.
Mama akaamuka, akaamsha ndugu zangu.
My mother woke up and I woke my siblings.
Amkeni mchemshe maji mumwoshe huyu.
Wake up, boil some water and bathe this one.
Tena mpike chai tunywe ndio twende.
Then again, prepare tea we take and leave.
Mimi nikasema nakazana hata hiyo chai sitakunywa.
Then I said I will not even take the tea.
Mpaka niende.
I have to go to escape the beating.
Niepuke huko kupigwa huko. Amen.
Amen.
Aogopacho mtu asiye haki kitamjia, ndugu zangu.
The fear of the wicked shall come upon him.
Huwezi kuepuka na wewe hutaki haki na utendi haki.
You cannot escape. And you are not doing right.
Haya, kukacha kabisa.
So it dawned.
Haya, mama akasema, akamwambia huyu mkubwa wangu, haya mbebeni mwenzenu.
And mama told my sister, carry your sister.
Nabebwa hata miguu ya leo leo hapa kwa magoti yake hapa.
I was being carried and my legs were hanging because I'm old, I'm grown up.
Maana ni mama mwenyewe mtu mzima. Amen.
Amen.
Kaenda fika katikati ya njia, maana nimejua tumeanza njia, nikamwambia nishukishe, limetulia kidogo.
So I went. Midway, I told him, please.
Hatukaenda kuona barabara ndio ile nafika.
We went. Seeing the main road.
Kamwambia limeanza tena.
I said, now it has started again.
Natayarisha safari niepuke kupigwa.
I was preparing this journey to escape the beating.
Amen.
Amen.
Basi nikafanya hivyo.
So I did that.
Tukafika barabarani, gari likaja likapita, la pili likapita.
We got on the main road. A vehicle came and passed. The second one passed.
Mimi nakazana nisije nikaachwa.
And I was there lest I be left.
Nikalisimamia sana.
And I did that a lot.
Gari la tatu likaja likasimama.
The third vehicle came and stopped.
Tukaingia.
We got in.
Nilipokaa kwa gari nilifanya macho yangu hivi haya machozi.
When I got into the vehicle, I wiped the tears.
Alafu nikampungia mkono yule aliyeniahidi kunipiga.
Then I waved at my sister who had promised to beat me.
Na mule moyoni namalizia, haya nione utapiga nani sasa.
And in my heart I was saying, now let me see whom will he beat? Will she beat?
Amen.
Amen.
Tusomee tena.
Read for us again.
Wewe ulifanya nini kule kwa mzazi wako?
What did you do to your parent?
Ulitenda nini?
What did you do?
Ulifanya nini kwa ajili ya uoga?
What did you do? Because of fear.
Na ukaacha ile haki.
And you did not, you stopped doing right.
Ukasahau ile haki.
You forgot the righteousness.
Ukakataa kutenda haki kwa ajili ya uoga.
You stopped to do right because of fear.
Tusomee.
Read.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
The fear of the wicked, it shall come upon him, but the desire of the righteous shall be granted.
Mwenye haki atapewa kutaka kwake.
The righteous will be granted his desire.
Wapendwa, tumbo lile nililodanganya nalo mama, nilikaa paka nikawa msichana.
Stomachache that I was faking, I grew up, became a girl.
Hilo tumbo nililomdanganya nalo mama siku hizo, nilikuja na nikakaa nalo, mateso ya tumbo.
The stomachache that I deceived my mother with, I suffered from stomachaches.
Nikasumbuka na tumbo mimi, nilihangaika na tumbo.
I was really troubled because of stomachache. I was really troubled because of stomachache.
Nikaja hapa kwa Mungu wa missionary.
I came here to God of missionary.
Hilo tumbo hilo, mtumishi wa Mungu akahubiri.
The stomachache, the servant of God preached.
Ulifanya nini kule kwenu?
What did you do back at home?
Ulifanya nini kule kwenu?
What did you do back at home?
Mbona una mateso ambayo hayaondoki, hayaishi, na hujui uliyafanya nini?
How comes you have the suffering that cannot go away? And you do not know what you did.
Lakini rudi uangalie ulifanya nini kule kwenu.
But go back and look. What did you do back at home?
Kule kwa mamako ulifanya nini?
To your mother, what did you do?
Akataja kule kwa mamako ulifanya nini?
And he mentioned, what did you do to your mother?
Alipotaja kule kwa mamako ulifanya nini,
When he mentioned, what did you do to your mother?
ndipo nikaletewa hiyo picha vile nilivyofanya, na hata nikamdanganya mama, hata nikamzuia kula chakula, nikamlaza macho ili nisipigwe na huyu mkubwa wangu.
Then now I got that picture. Whatever I did, and the way I deceived my mother, and the way I refused even to eat, I made her stay awake so that I should not be beaten by my elder sister.
Basi mimi nilienda nikatengeneza ile neno kwa missionary.
I went and amended that word.
Nilienda nikatengeneza hilo neno.
I went and amended that issue.
Nilikuwa kwanza nikila tu, niseme chakula hiki ndicho ninakula.
Whenever I could eat, then I said, this is the food I'm eating.
Kikifika pale tumboni ni kama nimetia sumu tumboni.
When it gets to my stomach, it's like I've put poison into my stomach.
Lakini baada ya kunena yale vile nilivyofanya, nimekula ndizi za mama, tena nikaja nikamdanganya mama, naumwa na tumbo kwa kuogopa kupigwa na ile mkubwa wangu alipize kisasi, maana yeye alipigwa na mama.
But after speaking of what I had done, I ate my and again I lied to her that I had a stomach ache because I feared to be beaten by my elder sister to revenge because she was beaten by our mother.
Nilipoeleza hayo yote, nilipotoka pale, mtumishi wa Mungu akaniagiza ya kuomba,
When I spoke that, when I left that place, the servant of God instructed me on how I pray, and he prayed for me.
na yeye akaniombea. Tumbo lilienda, likaenda, likaenda.
The stomach ache went away, and it went away, it went away.
Hata leo mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Even today, I'm whole in the name of Jesus.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
I'm whole in the name of Jesus.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
I am whole in the name of Jesus.
Yale uliyofanya ndiye anayekudhuru leo,
Whatever you did is what is causing you, making you suffer.
ndiye anayekutesa leo.
That is what is making you persecuted.
Huwezi kuteswa na la mwenzako, huteswi na la mzazi na la baba, huteswi na la ndugu yako, wateswa na lako mwenyewe ulilolifanya.
You cannot suffer because of someone else's issue. You cannot suffer because of your father's or mother's issue. You cannot suffer because of your brother. You are suffering because of your own sins, whatever you did.
Mimi nashukuru Mungu, mateso ya tumbo, kukatwa na tumbo kuliniacha nikawa mzima.
I thank God. The persecutions of stomach aches, the stomach ache, and I became whole.
Ni kitu gani nataka kwa Mungu na hutakipata kwa ajili ya uoga?
What is it you want from God? And you will not get it because of fear.
Maana muoga hatendi haki.
Because a fearful person does not do right.
Muoga ni muongo.
A fearful person is a liar.
Muoga ni mjanja.
A fearful person is cunning.
Hii kweli haijui, hii kweli haitaki, hii kweli hana haja nayo.
He does not know the truth. He does not want the truth. He does not want the truth.
Maana anaona akisema kweli ndiyo shida zitampata, ndiyo kupigwa kutakuja.
Because he feels when he speaks the truth, that's when problems will come upon him. That's when the beating will come.
Kule kwenu uliogopa nini?
What did you fear back at home?
Ukawa mwana muongo, ukawa mwana wa kusema uongo, ukakosa hofu pale kwa mzazi wako, ukakosa kusema kweli pale kwa mzazi wako, ukakosa kutenda haki pale kwa mzazi wako.
And you are a cunning child. You are a child who will speak lies. You did not have fear to your parents. You could not speak the truth to your parents. You failed to do right to your parents.
Uoga ule uliokuwa nao, hata ukawa muongo,
The fear you had, you are even a liar,
ulikuwa waogopa nini?
making you afraid.
Ulikuwa waogopa nini?
What were you fearing?
Maana mimi nimekwambia ni hata nifanye yale, niliogopa kupigwa kisasi.
Because I've told you, for me to do that, by my elder sister, the vengeance that she said,
Kisasi alichosema. Wataka upate haja zako, wataka upate matakwa yako.
you want to get your request, you want to get your desires, and the man of God always, and he reminds us a lot.
Na mtu wa Mungu anaomba kila wakati na anatukumbusha mengi, lakini usipofahamu kule kwenu kulikuwa na nini, kule kwenu kulikuwa na matendo gani, kulikuwa na hali gani, ulitishwa na hali gani, utaona uko hapa unahubiriwa, maombi yanaombwa, unaombewa, lakini unakuta hupokei matakwa yako kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya kukimbia haki, kwa sababu ya kutishwa na haki.
But if you do not understand whatever it was at your home, what you did at your home, what condition was there, what made you afraid, you'll find you are here, you are preached to, prayers are conducted, you are prayed for, but you find you do not receive your desires because of lies, because of running away from righteousness, because of running away from righteousness.
Unajikuta huwezi kufikia yale matakwa yako.
You find you cannot get to your desires.
Kutaka wataka, utafanya kwa bidii, utatafuta kwa bidii, utang'ang'ana kwa bidii, lakini kumbuka, mwenye haki atapata matakwa yake.
You surely want. You'll do all the diligence. You will seek diligently. You will really struggle. But remember, shall be granted his desires.
Lakini mtu muoga hawezi kutenda haki, na haya matakwa yake au huko kutaka kwake kutachelewa, atachelewa.
But a fearful person cannot do right. And her desires, whatever he desires, will be late. He will be late.
Mimi nikatamani uzima, nikatamani amani, nikatamani nikae na amani tumboni mwangu.
I desired to have life. I desired to have peace. I desired to have peace in my stomach.
Sikuweza, sikuweza.
And I could not. I could not.
Maana hizo ndizi ziliingia tumboni.
Because those bananas got into my stomach.
Tena nikaja nikamdanganya mama hilo tumbo la uma tena.
And again, I lied to my mother that I had a stomach ache.
Nikasumbuka, nikateseka kwa sababu ya kukataa haki.
I was really troubled. I was really troubled because of refusing righteousness.
Tumefundishwa mengi katika mkutano, na hayo mengi tuliyofundishwa yanahusu maisha yako, yanahusu wewe mwenyewe.
We are taught a lot during the crusade, and the much we were taught concerns your life, concerns you.
Ni wewe uangalie, je, hii haki ya Mungu ambayo ndiyo inaleta mema, ambayo ndiyo inaleta uzima, je, ulikuwa nayo?
It's you to see this righteousness of God that brings goodness, that brings life. Did you have it?
Je, uliitenda?
Did you do it?
Je, uliitimiza?
Did you fulfill it?
Maana mtu muoga kile anachoogopa kitamujia.
A fearful person. The fear of the wicked shall come upon him.
Niliogopa mashaka, niliogopa kupigwa, nikajapata magonjwa, mateso ya ugonjwa wa tumbo
I feared tribulations. I feared to be beaten. I got disease. A persecution of the stomach ache.
kwa ajili ya kumdanganya mama. Tumemdanganya, tumekula ndizi zake, tumemhuzunisha, tumemsikitisha.
Made her sad. We grieved her.
Tena nikaja nikamwacha kulala macho na kulala njaa
And again I made her stay awake and sleep without eating because of fear.
kwa ajili ya uoga. Soma tena.
Read again.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
The fear of the wicked, it shall come upon him, but the desire of the righteous shall be granted.
Ndugu moja katika Biblia
One brother in the Bible
anaitwa Yusufu.
called Joseph, he
Yeye akasimamia kutenda haki ambaye ndiyo ya Mungu, ambaye ndiyo ampendeza Mungu.
stood for righteousness, which is godly, which pleases God.
Akatakiwa afanye dhambi, akabembelezwa afanye dhambi,
He refused to commit sin. He could not commit sin, but for him, he said,
lakini yeye akasema, nifanyaje ubaya huu nimkosee Mungu?
how do I commit this evil and offend God?
Yeye akajua Mungu hapendi ubaya, hapendi dhambi.
Him, he knew God does not like evil. He's not delighted in sin.
Mungu anafurahishwa na mtu akutenda haki.
God is delighted with someone who does righteousness.
Akasema, ubaya huu tena na wewe mke wa tajiri wangu,
And he said, this evil, let it be the wife of my boss.
siwezi, sitendi ubaya huu.
I cannot. I cannot do that.
Akamwogopa Mungu, akamheshimu Mungu.
He feared God and he honored God.
Kubembelezwa kule hakukumpa kushawishika.
He was not enticed.
Amen.
Amen.
Lakini utakuta mtu hana kupenda haki, hana kufurahia haki, hana kufuata haki, lakini anapopata mtu wa kumbembeleza, hakuna neno, hakuna shida, tufanye hivi, tutende hivi, wamsikia, maana moyoni mwake ile haki iko mbali nayo, anashawishika, anabembelezeka, anaacha haki, anaingia dhambini.
But you'll find one does not do right. He's not happy with the righteousness. He does not follow righteousness. But whenever he gets someone to convince him, oh, there's nothing, there's no problem, let's do this, let's do this. You hear him because in his heart, the righteousness is far from him. Now he's influenced. Then he forsakes righteousness and goes to sin.
Lakini Yusufu yule Yusufu alikataa, alikataa, akasimamia, akasimamia.
But Joseph, that Joseph, he refused. He refused. And he stood for. And he stood firm.
Wapendwa watatu tena, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaambiwa mpaka muabudu ile sanamu.
Brethren, another brethren, Shadrach, Meshach, and Abednego, they were told they worship that idol.
Mnaposikia haya, wakati umefika na vifaa hivi vinapigwa, haya na nyinyi muende, mwende mcheze na muabudu sanamu.
When you hear the time has come and the trumpet is blown, now you go and bow to that idol.
Kama mtafanya hivyo, kuna tanuru ya moto pale inawangojea.
If you not do that, there's the furnace of fire here awaiting you.
Wao wakasema, yani sisi tuache Mungu aliye hai, tuache kumpendeza Mungu, tuache kumchezea Mungu, tuache kumwabudu Mungu, tuogope ile tanuru, tumwache Mungu.
And they said, we leave the living God. We stop pleasing him. We stop dancing for him. We stop worshiping him. And we fear the furnace. And we leave our God. No, it is impossible.
Haitawezekana. Wakaambiana, huyu Mungu tunayemtumikia, huyu Mungu tunayemwabudu, si yuko pamoja na sisi?
And they told one another, this God we serve, this God we worship, isn't he together with us?
Atatutetea na ile tanuru, atatuokoa na ile tanuru, atatusimamia kwa ile tanuru.
He will defend us from the furnace. He will save us from the furnace. He will be there for us in the furnace.
Amen.
Amen.
Wakakuwa tayari kuacha uoga, kuogopa mfalme.
They were ready not to fear the king.
Wakakataa, hatutaogopa mfalme, hatutaogopa mwanadamu, sisi tutulie, tujue wa kuabudiwa ni Mungu peke yake.
They said, we cannot fear the king. We will not fear man. Let's be settled. And we know that the only person to be worshipped is God.
Haleluya.
Hallelujah. And they said, let's be settled.
Wakasema tutulie, hata watakapokuwa masaa yamefika, wao wanakimbilia kule, sisi tutulie hapa tulipo.
When the time comes, and they'll be running there, let us stay where we'll be.
Mungu wetu atatutetea, Mungu wetu atatuokoa.
Our God will defend us. Our God will save us.
Wakaona wamekuja kuchukuliwa, wanatiwa pale kwa tanuru ya moto.
And they saw being taken, and they were being put into the furnace.
Wale walioingiza ndio walitangulia kuungua, lakini wao Mungu akatuma wanne pale, mtu wanne akaingia pale kutetea, kusimamia ule moto usio na uwezo wa kuwadhuru hao wapendwa, maana wanamwamini Mungu, maana wanampenda Mungu, maana wamependa Mungu, wakasimamiwa.
And they burnt. But for them, God sent the fourth person. The fourth person appeared for the fire not to hurt them, not to have power over them, because they believed in God, because they loved God, because they have loved God, and they were stood.
Biblia inasema
The Bible says
hata harufu ya moto haikuwa katika miili yao.
the smell of the fire was not upon their bodies.
Hizi nywele ni kitu cha kuungua haraka sana.
So the hair can burn very fast.
Mungu, Mungu, Mungu wa kuokoa, Mungu wa kuokoa aliwaokoa, hawakuteketea.
A God saving God, the saving God saved them. They were never consumed.
Nywele, nguo, mavazi, mwili waliokolewa, maana hawakuogopa huyu mfalme.
The hair, their bodies, and their clothes, they were saved. Because they did not fear the The king.
Waliogopa Mungu.
They feared God.
Amen.
Amen.
Wakasimamia kweli.
And they stood for the truth.
Sisi hatutaabudu sanamu.
We will not.
Sisi hatutamwogopa mfalme.
We will not fear the king.
Sisi tunamwogopa Mungu ambaye anasema yeye peke yake ndiye wa kuabudiwa.
We fear God, who says Him alone is to be worshipped. We shall not fear.
Hatutaogopa, hatutatishika.
We will not be scared.
Je, uoga wako waingia wapi?
Where does the cowardice come from?
Mtu muoga hata anafikia mahala hata kuamini kupona hawezi tena.
A coward person gets to a point, even believing in healing, he cannot.
Hata akasikia toa kitu hiki upeleke kwa Mungu, yeye anasikia uoga, anajiuliza nikitoa nikikipeleka mimi nami nitabaki na nini?
Even if he fears that give this thing, take it to God. He is fearful. He asks himself, when I take it, now what will I remain with?
Ni mtu, ni ndugu dada wa kujishughulikia mwenyewe kwa ajili ya uoga, kwa ajili ya uoga hawezi kutenda haki.
Is a sister or brother who is concerned with himself because of fear. Because of fear. He cannot do right.
Na Mungu aliweka, na ndivyo alivyo mpaka saa hii.
And God said, and that's how he is even now.
Wewe ananena na wewe, anakungojea wewe kwanza utende lile alilokuagiza, alafu ajitukuze sasa, ajionyeshe maishani mwako.
He speaks to you. He waits for you first to do what he instructed you to do. Then he glorifies himself. He manifests in your life.
Amen.
Amen.
Alafu ajionyeshe.
Then he manifests.
Mungu hajidhihirishi maishani mwa mtu kabla huyu mtu hajaagizika, kabla huyu mtu hajatenda alivyosema.
God is not evident in someone's life before this person is instructed God. Before this person does what God commanded, he waits for you.
Yeye anakungojea, yeye anakungojea.
He waits for you.
Wale yule Mungu ambaye alitetea wale wapendwa ndiye tuliye naye hapa.
That God that defended those brethren is the God we have here.
Mungu wa missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ndiye tuliye naye, ndiye tumebaki naye na ndiye tuko naye.
God of missionary and the founder mother. In his servant is the God we have, the God we remained with, and he's the God we have.
Hajabadilika, si mwingine tena, ndiye tuko naye.
He has not changed. He's the God we have.
Atakuokoa ukikubali kusimamia kutenda haki ya Mungu, ukikubali kutulia kufanya yaliyompendeza Mungu.
He shall save you. When you accept to stand for, to do the righteousness of God, when you accept to be still, to do what pleases God, that same God is the one we have today, and he's the same yesterday, today, and forever, and forever, and forevermore.
Mungu huyo huyo ndiye tuliye naye leo, na yeye ni yule wa jana na leo na milele na milele hata milele. Ndiye Mungu tuliye naye wa missionary.
He's the God we have, God of missionary.
Kazi zake hazibadiliki, ukuu wake ni ule ule, lakini uoga utakufanya uone nguvu za Mungu huyu, uone uwezo wa Mungu huyu usiwe maishani mwako kwa sababu ya uoga.
He does not change. His greatness is the same. But the fear will make you to see the power of this God, you see the work of this God, not to be in your life because of fear.
Amen. Maana muoga hatendi haki, hatendi haki.
Amen. A fearful person does not do right. He does not do righteousness.
Toa sadaka hii, wewe unaogopa.
Give this alms and you fear.
Toa sadaka kiasi hiki, wewe ni muoga.
Give this amount of alms. You are fearful.
Takuwa nikipata wapi?
Where will I be getting?
Takuwa nikiitoa wapi?
Where will I be getting it?
Lakini Mungu ajua, mtu ajuae kuna Mungu wa kushughulika, kwa sababu nimekubali kutenda anavyotaka.
But what God knows, there is someone who is concerned because I've accepted to do as he wants.
Mungu huyo anakushughulikia.
That same God will be concerned.
Unaona, kila wakati anakupa, kila wakati anakupa, kila wakati anakupa, maana umeamini kutenda hiyo haki.
You'll find every time he gives you. All the time, he gives you. Every time, he gives you because you believed to do the righteousness.
Tumesemewa, Biblia inasema mwenye haki atapewa matakwa yake.
The Bible has been read and says, the righteous shall be granted his desires.
Amen.
Amen.
Anapewa matakwa yake, yale unayoyatenda bila kuogopa mwanadamu,
Is granted his desires. The one who does something without fearing men, without fearing one.
bila kuogopa mtu. Siku moja nyumbani mwangu mkutano umefika,
One day, in my home, the crusade was near,
tukawa na akiba yetu,
and we had some savings.
na ni wakati tumeoana tuwageni katika ndoa.
And it was a time we were just married. We were new in marriage.
Niliolewa mwezi wa 8
I got married in August
mwaka wa 86
in 1986,
tarehe 22.
on 22nd.
Sasa Disemba ikaja, sasa tuna akiba yetu pale.
Now December came. We had some savings.
Sasa mimi nasema
I was saying,
hata akili ya kuwaza la Mungu hakuna.
the understanding of thinking about God was not there.
Nasema sasa ile akiba ile nitanunuliwa nguo za Christmas.
I say, now those savings, Christmas clothes will be bought for me.
Siku moja nikatoka nikaenda sokoni.
One day we went to the market.
Mkutano umekaribia na watu wanaleta vya mkutano.
The crusade was nearing and people were bringing their items.
Nikaenda sokoni.
I went to the market.
Nilipokuja nikakuta miguu ya basikili kwangu nyumbani nje.
Then I saw the bicycle wheels at home, the prints.
Nikauliza msichana, hii basikili iliyokanyaga hapa ni ya nani?
I asked the girl, the bicycle that was here, whose is it?
Akasema ni dadi amekuja.
Then she said, Daddy has come.
Alifuata nini?
Then
Anasema ameingia nyumbani alafu akatoka akaenda.
he got into the house, then left.
Basi mimi nikakimbilia ile akiba.
So I I went to check on the savings.
Akili kaniambia si ajabu amefuata yule.
The devil told me, it's not a wonder, maybe he took the savings.
Nikakimbia nikaangalia.
So I went to check.
Amebeba zote.
He had taken all the money.
Amen.
Amen.
Amebeba zote.
He had taken all the money.
Mule moyoni mwangu hakuna akili ya kutenda haki kwamba kuna mkutano.
In my heart, I had nothing like doing righteousness for the crusade.
Sasa huyu amebeba zote.
Now all the money.
Na mimi nitapata nguo wapi?
Where will I get the cloth?
Amebeba zote.
He had taken all the money.
Kaenda akakaa akarudi wakati wa lunch.
Then lunchtime came.
Akala akarudi.
He ate and went back.
Hakusema na mimi sikumuuliza.
He did not tell me and I did not ask about it.
Jioni usiku ndio akanielezea.
In the evening, and he explained, I'm sorry, I had forgotten.
Asema, pole, nimesahau. Ile akiba hutaiona pale ulipoweka.
The savings, you will not see where it was.
Nimeichukua nimepeleka kanisani kwa ajili ya mkutano.
I took the money and I took to church because of the crusade.
Nimepeleka nikaenda nikaandikisha mbuzi.
So I went and it was recorded.
Mbuzi zako na zangu.
I got from you and me.
Mtu asiyetenda haki hata hana aibu.
One who does not do right is not ashamed.
Nikamuuliza, nilikwambia mimi nimesikia mbuzi?
I asked him, did I tell you that I felt like giving a goat?
Nilikwambia mimi nimesikia mbuzi ya mkutano.
Did I tell you that I felt like giving a goat for the crusade?
Kwa nini hukuningoja?
Why?
Wewe ulilala hapa na ukatoka hapa tena, hukusema lolote, umeenda ukarudi.
You are here and you left the place again. You did not tell me anything. You went, now you have come back.
Akasema, haya sasa mimi nishafanya tayari.
Then he told me, now I've already done that.
Haya, umenipangia nini kwa nguo ya Christmas?
Now, what are you planning about my Christmas dress?
Asema nguo.
Then he asked me a dress.
Nguo si tumefunga harusi juzi na nguo mpya mpya tayari.
You have some new dresses. You were solemnized the other day.
Akaniambia, kama utakuwa huna nguo utabaki hapa hapa nyumbani.
He told me, if you will have no dress, then you'll remain here.
Mimi nitakuwa nikienda mkutanoni nikirudi.
I'll be going to the crusade and coming back.
Wewe kama huna nguo utabaki hapa hapa nyumbani.
If you have no clothes for that reason, then you'll be remaining here.
Amen.
Amen.
Mtu asiyependa haki, asiyefurahishwa na kutenda la haki mbele za Mungu.
A person who does not love righteousness, who is not delighted with the doing what is right before God.
Nikawa na vita.
Now I was fighting.
Kawa na vita na hilo.
I was fighting that.
Kawa na vita na hilo.
I was fighting that.
Siku mbili tatu, watu wakaanza kushuka wa mkutano.
2 or 3 days, people began coming to the crusade.
Nikamwona anakuja.
I saw him coming, carrying a luggage in his hand.
Amebeba mzigo mkononi. Nikawa niko hatua kidogo. Akasimama.
Then he stood.
Amefika nyumbani, lakini hajaingia,
Had come home, but he had not gotten to the house.
hajaingia nyumbani wala hajafika hapo nilipo.
He had not gotten to the house or where I was.
Akaniuliza, ulicheza mpira wewe?
Then he asked me, did you play football?
Nikamwambia mpira, yeye nilicheza.
Then I asked him, yes. I told him yes.
Akachukua ule mzigo akanirushia. Haya daka.
Then he took the luggage and threw towards me because it's yours.
Maana ni wako. Akaniambia, si ulikuwa unataka nguo?
And I said, didn't you want a cloth?
Haya nguo hiyo, Mungu ameona kilio chako, nguo hiyo.
Now there's the dress. God saw you are crying, now it has come.
Amen.
Amen.
Lakini walana ni walana.
But someone who is cursed is just cursed.
Hata sikuchangamka.
I did not even cheer up.
Kesho yake akaleta mbili tena.
The following day, he brought some two other dresses.
Wale washirika wa bara wanamwambia mhubiri, hatukuwa kwa harusi yako, lakini huyu mkeo tumemletea zawadi.
The brethren from upcountry had told him, preacher, we did not come for your wedding, but you brought your wife gift.
Akifika hanipi kwa mkono, anarushia sema shika.
When he comes, he does not give me in my hand, he throws it to me.
Bado ni wewe Mungu anakukumbuka tu, maana ulitaka nguo.
It is you God is remembering because you wanted the dresses.
Amen.
Amen.
Wapendwa, ziliendelea mpaka zikawa nguo sita, matroli sita.
It continued until I got 6 dresses, 6 clothes.
Lakini walana ni walana.
But someone who is cursed is just cursed.
Akaniambia tuko mezani tunakula.
He told me, we were on the table eating.
Akasema angalia, kwa kuwa haja yako ilikuwa ni nguo na tulilolifanya limempendeza Mungu, angalia umepata nguo zote hizi sita.
And he told me, now see, because your desire was to get the dresses, and whatever I did had pleased God. Now see all these 6 dresses.
Haya, utazishona saa ngapi?
Now at what time are you going to mend them?
Mimi nikamuuliza,
I told him,
sawa, nimezipata zile nguo sita, lakini yako kama mume iko wapi?
okay, I've gotten those 6 fabrics. But yours as a husband, where is it?
Walana ni walana. Yako kama mume iko wapi?
Because of a girl. You are addressed from you as a wife.
Mbona wajivunia zilizotoka kwa wengine ambazo Mungu ameamuru?
Because you are boasting that there are other dresses have come. God has commanded.
Akaniambia, we utakufuru.
Then he told me, you will blaspheme.
Wewe una ni mchezo, lakini hapo uendapo sasa, acha, acha.
You feel it's a joke. But wherever you are headed, no, stop it.
Acha haya maneno yako.
Stop your many words.
Amen.
Amen.
Unaona mambo kama hayo.
You see, such like issues.
Je, wewe huko kama mimi?
Are you not like me?
Badala ujue ni wakati wa kumtumikia Mungu.
Instead of knowing, it's a time to serve God.
Wewe kwa sababu huna kuogopa Mungu na hujui kutenda haki, una maswali mengi tu kwa ajili yako wewe mwenyewe.
You who fears God and do not know how to do righteousness, you have many questions about yourself.
Amen.
Amen.
Uko na mambo mengi, hukumbuki Mungu, hujali Mungu.
You are really practicing. You do not fear God. You do not care about God.
Lakini nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
But I thank God of the founder mother.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
I thank God of the founder mother.
Pole pole kwa kusikiliza.
Slowly listening to him.
Pole pole kwa kusikiliza.
Slowly by listening.
Pole pole kwa kusikiliza.
Slowly by listening.
Leo mimi nami naweza kachukua kitu nami nikasema hiki ni cha Mungu.
Today I too, I can also take something and gift another.
Amen. Hali ambayo nilikuwa siko nayo, hali ambayo shetani alikuwa hataki niifanye,
Amen. Something I did not have. Something the devil did not allow me to do.
Mungu akanisaidia.
God helped me.
Tusomee tena, twende kifungu chetu kingine.
Read unto us again.
Tusomee tena.
Read unto us.
Kutenda haki, maana mwenye haki atapewa matakwa yake.
Doing righteousness. The righteous will be granted his desires.
Unaishi watarajia kupata, hupati.
You live expecting to get, you do not get.
Umoto kutarajia kufaulu, ufaulu.
You are one who expects success, but you are not succeeding.
Mwenye haki ndiye anapewa.
It is the righteous that are granted.
Mwenye haki ndiye anapewa.
The righteous are granted.
Lakini wewe usiogopa, wewe uliyejaa uoga, wakuogopa mashaka, wakuogopa umasikini, wakuogopa kukua utapungukiwa, utaishi hutendi haki ya Mungu.
But you who does not fear, you are filled with fear. You fear tribulations. You fear poverty. You fear deficiencies. You live not doing the righteousness of God.
Tusomee.
Read unto us.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
The fear of the wicked, it shall come upon him, but the desire of the righteous shall be granted.
Mwenye haki ndiye anayepewa matakwa yake.
The righteous is granted his desires.
Nakumbuka Mungu wa missionary kupitia neno lake anasema haja zenu na zijulikane kwa Mungu.
I remember God of missionary, through his servant, he says, let your request be known unto God.
Ukiwa mtu utendaye haki, ukiwa ndugu na dada utendaye haki, siku zote haja zako zitakuwa zajulikana kwa Mungu.
If you are one who does righteousness, if you are assistant brother who does righteousness, all the days your request shall be known unto God because you give unto him.
Unaona analetea, unaona anakurithisha, unaona anakurithisha, anakurithisha zile haja, anakurithisha zile haja kwa ajili ya kutenda haki.
You see him satisfying you. He satisfies your desires. He satisfies your desires because of doing righteousness.
Maana mwenye haki atapewa matakwa yake, na ndiyo unayotaka kila wakati, ndiyo unayoomba kila wakati.
Because the righteous shall be granted their desires. And that is what you want. That's what you pray for all the time.
Lakini umeacha haki, umejaa uoga.
But you've left the righteousness. You are filled with fear.
Tusome kitabu cha Mathayo 7.
Read the book of Matthew 7.
Kitabu cha Mathayo 7:21.
The book of Matthew, chapter 7, verse 21.
Mathayo mlango wa 7
Matthew chapter 7,
kifungu cha 21.
verse 21.
Kipata tusomee.
Read if you found it.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven.
Si kila asemaye Bwana Bwana
Not everyone that says, Lord, Lord,
atakayeuona ufalme wa Mungu, bali ni wale watendao mapenzi ya Mungu.
shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father.
Si yule aitaye Bwana Bwana.
Not the one who calls Lord, Lord, that because you say, praise Lord, God, because you say, I am of the Lord, I believe the Lord, I am in the Lord.
Ati kwa kuwa wasema Bwana asifiwe, kwa kuwa wasema mimi ni wa Bwana, mimi nimemwamini Bwana, mimi niko kwa Bwana, ati hivyo ndivyo utaona ufalme.
That way you'll see the kingdom.
Hata mlevi husema Bwana, hata mtaifa hutaja Bwana, lakini ni yule atendaye mapenzi ya Mungu.
Even drunkards say Lord. Even the Gentiles say Lord. But it is he who does the will of God.
Je, mapenzi ya Mungu ni uchungu? Mapenzi ya Mungu ni vita?
The will of God is fight.
Mapenzi ya Mungu ni zinaa?
The will of God is adultery.
Mapenzi ya Mungu ni uchungu?
Is the will of God bitterness?
Mapenzi ya Mungu ni uongo?
Is the will of God lies?
Si kila aitaye Bwana Bwana atakayeona ufalme, bali yule atendaye mapenzi ya Mungu, yule aliye na matendo ya kumpendeza Mungu.
Not everyone who says, Lord, Lord, shall enter into the kingdom, but he that does the will of God. He that does the deeds that please God.
Maana Mungu alituumba tutende matendo mema, na unapotenda matendo mema alafu unataja neno Bwana, ufalme wa Mungu ni wako.
Because God created us unto good works. When you do good works, then you mention the word Lord. Now the kingdom of heaven is yours.
Amen.
Amen.
Kama umejaa matendo ya kumpendeza Mungu, ya kukaa kwa Mungu, ya kuenda kwa la Mungu, ya kutulia kwa la Mungu, kuzingatia ya Mungu, alafu unayatenda, Mungu anasema si wale waniitao Bwana Bwana,
If you are filled with the deeds that please God, of abiding in God, of walking according to what God is godly, abiding in what is godly, observing godliness, then you do it. God says, not those who call the Lord, Lord, but he who does the will of God.
bali ni yule atendaye mapenzi ya Mungu. Umeacha mapenzi ya Mungu kwa ajili ya uoga.
You've forsaken the will of God because of fear.
Umeacha mapenzi ya Mungu, huyajui tena.
You've forsaken the will of God, you do not do it again.
Umejua kuita Bwana, Mimi nimeokoka, lazima nipate hiki.
You've known To call Lord. I'm saved, and I'm doing this to get this.
Mimi nimeokoka, lazima niwe na maisha haya.
I am saved. I must have this kind of life.
Mimi ni wa miracle, lazima nifikie kile.
I'm in miracle, and I have to get to this. No, not those who call the Lord, Lord.
Si wale waitao Bwana Bwana. Si wale wamwitao Bwana Bwana.
Not those who say Lord, Lord.
Si wale wamwitao Bwana Bwana.
Not those who call him Lord, Lord.
Kule kwetu Taita, kila mmoja
Back at our home in Taita, everyone
anasema Bwana ukaso.
says, praise God.
Kila mmoja Bwana asifiwe.
Everyone praise God.
Kila mmoja Bwana asifiwe.
Everyone praise God.
Ya mdomoni imejaa, ya mdomoni.
I mean, they say that so much.
Ndio Mungu anasema hawa wasemao Bwana Bwana, si kwamba hawa ndio watakaofikia ufalme,
That's why God says, those who say, Lord, Lord, it's not that they are the ones who will get to the kingdom, but they that are like and do my will, that I want, that pleases me, that which comes from me, God.
bali wale wanaofanana na kutenda mapenzi yangu, yale ninayoyataka, yale yanayonifurahisha, yale yanayotokana na mimi Mungu, hawa ndio watakaorithi ufalme.
They are the ones that will inherit the kingdom, but not those who say, Lord, Lord.
Lakini si wale wasemao Bwana Bwana. Uko hapa kanisani, mambo ni mengi tunayokumbushwa na mtu wa Mungu kutoka kwa Mungu wa missionary, lakini ujaliwe angaa kuchagua kuyatenda, kukaa kinyume na yale ya shetani, kukataa njia za shetani, kukataa mwenendo wa shetani.
You are in church, there are many things. We are reminded by the man of God, from the man of God missionary, but to be enabled at least to choose to do them, to stay aside from what is of the devil, refusing the ways of the devil, refusing the way of the devil.
Wewe umejaa Bwana wa mdomoni.
You are filled, you only say the Lord by your lips.
Amen.
Amen.
Umejaa Bwana wa mdomoni.
You only say Lord, Lord by your lips.
Siku moja niliuliza ndugu mmoja,
One day, I was asked. I asked one brother.
nikamwambia, mbona shetani anakutawala hivyo?
I told him, how comes the devil is ruling you like this?
Kwa nini shetani anakutawala hivyo?
How comes the devil is ruling you?
Na wewe unakubaliana naye. Ukisema nataka lakini najikuta nimeingia dhambini.
You say, I will, but I find myself in sin.
Nikamwambia, mimi tangu nizaliwe hata nimefikia wakati huu, naona kaburi za watu ambao wamefanya dhambi ya zinaa, wakapata magonjwa na wakazikwa, lakini sijaona kaburi ya mtu hata nikaambiwa kaburi hii ni ya mtu aliyekufa kwa ajili ya tamaa.
I told him, from the time I was born to this age I am, I see a grave of people who have committed sins of adultery, and they got diseases, and they were buried. But I've never seen one, a grave of someone, or I was told that this grave is of one who died because of lust.
Nikamwambia mimi sijaona.
I told him I've never seen.
Amen.
Amen.
Nikamuuliza, je, wewe ulisikia au uliona hii tamaa tu?
I asked him, have you ever heard or did you ever see just the lust that you've decided I will not commit adultery in the name of Jesus.
Yani wewe umeghairi, mimi sitazini kwa jina la Yesu, mimi sitakaa kinyume cha Mungu, mimi sitamuasi Mungu, maana haya ni matendo yasiyompendeza Mungu.
I will not stay contrary to God. I will not offend God. Because these are actions that not please God.
Je, uliona kaburi ya mtu aliyekufa kwa ajili ya tamaa?
Have you ever seen a grave of one who died because of lust?
Akasema hakuna.
And he said there is not.
Sasa kama hakuna, ungemwambia shetani, mimi nataka niwe wa kwanza kufa kwa ajili ya tamaa, maana sitazini tena.
So if there is not, you've told the devil, I want to be the first one to die because of lust, because I will not fornicate again.
Amen.
Amen.
Sitazini tena.
I will not fornicate again because there's dying.
Kama kuna kufa, nife, maana sijafanya dhambi hii.
If there's dying, let me die because I've not committed this sin.
Kwa sababu ni kule kuita Bwana Bwana.
Because he's calling Lord, Lord.
Lakini ukajaliwa kutenda haki ya Mungu, kutenda haki ya Mungu, kutenda haki ya Mungu na kutenda mapenzi ya Mungu.
But should you be enabled to do the righteousness of God? To do the righteousness of God, to do the righteousness of God, and to do the will of God.
Biblia inasema hao ndio watakaokuwa
The Bible says, those are the ones that will be heirs in the kingdom.
katika ufalme. Hatuko hapa kwa ajili ya urembo fulani, hatuko hapa kwa ajili ya hali fulani.
And we are not here because of some, we are not here because of some condition.
Tuko hapa kusikiliza na kutengeneza, tukijitayarisha kwa huo ufalme.
We are here to listen and to amend, preparing ourselves for the kingdom.
Amen, kwa ajili ya huo ufalme.
Amen. Because of that kingdom.
Lakini uko hapa, mtu umejaa Bwana wa mdomoni, matendo anayotaka uyatende uyaishie, wewe uko kando nayo, wewe uko kinyume nayo.
But you are here. One field with many words. One who wants to do them and live for them. You are contrary from them. You are against them.
Sasa Mungu anasema tusomee, tusomee.
Now God says, read unto us. Read unto us.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven.
Kwa mtazamo wa nje
From the outward perspective, to be seen as a brother who loves God, to be seen as a sister who loves God.
waonekana ni ndugu pendaye Bwana, waonekana ni dada unayependa Mungu, lakini Ni yule wa kuita Bwana Bwana.
But Is the one who calls Lord, Lord.
Wapendwa, injili tunayoisikia ya missionary ndani ya mtumishi wake ni kubwa, ni kubwa tena ya kutufanya sote tuingie katika ufalme, lakini tumejaa kusema Bwana, mimi ni wa miracle.
Brethren, the gospel we hear of missionary inside his servant is great. Is great. And to make us, all of us, to get into the kingdom. But we are filled with saying, Lord, I belong to miracle.
Je, na hiyo miracle kwako iko?
Now, that miracle.
Je, umepata muujiza wa kushinda ule ubaya?
Have you gotten a miracle to overcome evil?
Umepata hiyo miracle ya kutoka katika ubaya?
Have you gotten that miracle to come from evil?
Maana si wale wamwitao Bwana Bwana watakaoona ufalme, bali wale watendao mapenzi yake, watendao mapenzi ya Mungu.
Because it's not those who call him Lord, Lord that will see the kingdom, but them that do his will, those that do the will of God.
Tujaliwe sisi sote kutafuta, kutenda, kukaa, kuishi kwa kutenda yale Mungu anayoyataka.
Let's be enabled, all of us, to seek, to do, to abide, to live by doing that which God wants.
Kila mmoja awe na mbio kwa mwaka mpya huu ambao tunauanza na mtumishi wa Mungu tuko naye.
Everyone to be racing in the new year that we are starting, and the servant of God is with us.
Ujaliwe kusema huku kuita Bwana na sina matendo, na sina kutenda matendo mema, na sina kumpendeza Mungu, nataka kubaki kwa mwaka huu uliopita.
Be enabled to say that calling Lord, Lord, and I do not have the deeds, and I do not have the good works, and I do not please God. I want it to remain in this passing year.
Ninaanzisha mwaka wa kutenda mapenzi ya Mungu, angaa nibadilike, ni urithi ufalme wa Mungu.
You start a year of doing the will of God. At least I change and inherit the kingdom of God.
Amen.
Amen.
Ukubali hivyo, uchague mwenyewe, usimamie mwenyewe, useme niliyokuwa nayo mwaka huu tumeumaliza, na yaacha pamoja na mwaka wake.
You accept that. You choose yourself. You stand yourself to say, I've had this. This year we've ended. I'm leaving them in this year.
Nataka nibadilike, nifanane, nilingane, niwe mrithi kwa huo ufalme.
I want to change and be like, I walk accordingly. I be a heir in that kingdom.
Na utaona Mungu mwanzilishi, kwa kuwa umetaka na kwa kuwa umechagua na kwa kuwa umeamua, unaona akija akikuvika uwezo na utaona umeweza kwa jina la Yesu.
And you see God of the founder, having provided you are willing, and because you've chosen, and because you've decided, you'll find him coming, you crowning you with the power, and you'll be able in the name of Jesus.
Unaona unaweza, unajikuta unaweza, unajikuta unafaulu, unatoka nyumbani mwako kama waenda chooni.
You'll see yourself being able. You'll find yourself being able. You'll find yourself succeeding. You come as if you're going to the toilet.
Hivyo ndivyo umeenda hivi, hivyo ndivyo umeenda, hutarudi mpaka kuche tena.
That's how you've gone. And that's where you will be gone. You'll not come back until it dawns again.
Ukija umekuja na uongo kama wangu.
When you come again, you find you have the lies like I had. No?
Wajua nilitoka kidogo nikasema naenda kununua credit, lakini kufika kule nikakutana na rafiki yangu ambaye tulisoma pamoja, tukaongea, hata baadaye akasema, twende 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 twende, masaa yameisha, twende tukalale pale guest,
I just came out and I said, but getting there, I met my friend whom we went to school together, and we were talking. Later he said, let's go, it's getting late, let's go.
twende tukalale pale guest.
Let's go and sleep in the guest house.
Sasa aliye katika ufalme anajaza mwenyewe,
So, who is in the kingdom? Now,
anajaza mwenyewe.
will know it himself.
Ile guest ni ya watu gani?
Which people belong to the guest house?
Tusomee tena.
Read unto us again.
Si kila anayeniita Bwana Bwana, si wale wasemao Bwana Bwana, si wale wanaomtaja Bwana, bali watendao, walio na yale matendo ya Bwana, ni wale wanaomheshimu huyo Bwana, wale wanaoelewa Bwana ni wa matendo gani, ndio watakaokuwa warithi wa huo ufalme.
Not everyone who calls me Lord, Lord. Not them that say Lord, Lord. Not those who mention the name of the Lord, but the doers. Those who have the good works of the Lord. Those who honor the Lord. Those who knows what God expects of them. Those will be the heirs of that kingdom.
Tusomee.
Read unto us.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven.
Naomba tusimame ndugu zangu, naomba tusimame, tufunge macho.
Let's all stand. Let's stand. We close our eyes.
Asante Mungu wa baba missionary, ndani ya mtumishi wako Bwana. Ni wewe ambaye Mungu watujua zaidi ya sisi wenyewe Bwana, watuelewa vema mwana wa Mungu. Ndiyo maana Bwana umeona kuna hasara maishani mwetu Bwana, kwa kule kuishi na kuita Bwana, kwa kule kuishi na kutaja Bwana, lakini Mungu tuko mbali na wewe. Matendo yako hatunayo, kufanya vile utakavyo hatunayo, maagizo yako hatunayo. Samehe Bwana Yesu, samehe Mungu mkuu. Ndiyo tumeshindwa na kutenda ile haki Bwana, ambaye haki hiyo tunapojaliwa kuitenda tunapata kufikia matakwa yetu. Samehe Bwana Yesu, maana watu wako wamejaa kutaja Bwana, wamejaa Bwana wa mdomoni, Wamejaa kuishia Bwana mdomoni. Samehe Bwana, umtie nguvu kila mmoja ambaye Bwana amemsaidia kusikia na kuelewa ya kwamba Mungu si wote wasemao Bwana Bwana watakaofikia ufalme. Wakawa watu wako Bwana. Samehe watu wako Bwana, ajalia kila mmoja kukataa kuita Bwana na huku matendo yanamsuta. Bwana Yesu samehe, Mwokozi okoa, badilisha, geuza watu wako Baba, ili kusiweko na hasara kwa kila mmoja. Bwana awe mrithi katika yote tunayofundishwa kutoka kwako, maana Mungu una bidii na roho zetu, lakini tazama Bwana, tunakukana kwa matendo, tuko mbali na wewe kwa njia ya matendo. Samehe Bwana, uokoe, uponye watu wako na matendo hayo yasiyokutukuza ni kuanzia kwa wazazi. Ndivyo tulivyokuwa mbali na wewe Mungu. Samehe ile ndugu, samehe ile dada, samehe wote Mwokozi ambao umewajalia kusikiliza. Nina hakika Mungu wa missionari ndani ya mtumishi wako utawezesha wote Bwana kukubaliana na kutoka katika kuita Bwana bila mapenzi yako. Utawatia nguvu, utawawezesha, utawajalia kubadilika, kugeuka na kuwa na matendo ya kuwafanya wauone ufalme. Asante Bwana Yesu, asante Mwokozi mwema, asante mwana wa Mungu. Ndugu zangu, kwa jina la Yesu, si wote wamwitao Bwana Bwana, si wote wamwitao Bwana Bwana.
My beloved brethren, not all who call him Lord, Lord, not all who call him Lord, Lord, what the fear of the wicked shall come upon him.
Na aogopacho mtu ndicho kitakachomjia. Hutaki umasikini kwa kuwa hutumikii Mungu, waona unabaki pale.
You don't want poverty and you do not serve God. You'll find that you remain there.
Hutaki shida kwa kuwa hutaki kwa dhambi, waona shida umezivaa tayari, kwa sababu huna kutenda mapenzi ya Mungu, umejaa kuita Bwana.
You do not want problems because you are not coming out of sin. You find that problems are with you because you are not a doer of God's will. You are filled with calling Lord.
Mungu ni wa neema nyingi.
God is of grace.
Jioni ya leo twende kumwomba Mungu, mwambie akusamehe, akubadilishe, akujalie kuwa ndugu na dada unayotenda mapenzi ya Mungu, unayekaa kwa mapenzi ya Mungu, unayeishia mapenzi ya Mungu.
This evening, let's go pray unto him. Tell him to forgive you and change you and enable you to be a brother and sister who does the will of God, who abides in the will of God, who lives for the will of God.
Tuombe sote kwa jina la Yesu.
Let's all pray in the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mungu mkuu kwa ajili ya huruma zako Bwana, ulivyotupenda Mungu, ambavyo Bwana umenena nasi, maana umeona Mungu mkuu, tumejaa kusema Bwana, tumejaa kule kutaja Bwana, hatulingani na wewe Mwokozi, hatukai kwa yale yako Bwana, hatuishi mapenzi yako Mungu. Tusamehe Bwana, tuokoe Mungu ambaye umenena nasi, ambaye Bwana umenena na maisha yetu. Nina hakika Mungu mwema, waenda Bwana kuokoa, waenda Bwana kuponya, waenda Bwana kugeuza kanisa lako Mungu, maana Bwana watujua, maana Bwana watuelewa. Takatifu Yesu, ajalie wote Mungu, jalia sote Mwokozi, tuyatende mapenzi yako kwa ajili ya huo ufalme, kwa ajili ya huo ufalme, kwa ajili ya huo ufalme, kwa ajili ya huo ufalme. Samehe Mwokozi, samehe watu wako Bwana, ajalia watu wako Bwana, wasaidie watu wako Bwana, maana Mungu unawajua, maana Bwana unawaelewa, maana Bwana unawafahamu. Geuza mwenendo yao, geuza mioyo yao, geuza njia zao, geuza Mungu mwema, ili ukatukuzwe maishani mwa watu wako. Mwokozi, ninakushukuru kwa upendo wako mkuu na huruma zako nyingi Bwana, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya upendo wetu. Asante Bwana Yesu, kwako utajalia kila mmoja Bwana kutoka katika kuita Bwana na kutenda mapenzi yako, ili Bwana turithi huo ufalme wako Bwana. Lengo lako ni ufalme, lengo lako Mungu ni ufalme, lengo lako Yesu ni ufalme. Tuwezeshe Mwokozi, tuwajalie Bwana kutenda mapenzi yako. Mwokozi, ninakutukuza, ninainua jina lako Bwana kwa kila mmoja Bwana ambaye Mungu umemwezesha kukubaliana Bwana na neno lako, kutenda mapenzi yako, ili tuwe warithi kwa huo ufalme wako. Mwokozi, asante. Takatifu, asante. Asante Bwana kwa pendo lako. Asante Bwana kwa huruma zako. Asante Bwana kwa kuokoa na kugeuza na kuponya kila mmoja Bwana aliyekubaliana. Mwokozi, asante. Asante Mungu wa huruma. Asante Mungu wa upendo.
Asante Bwana Yesu, natukuza jina lako. Asante Bwana, unaweza. Asante Bwana kwa kutupenda. Asante kwa jioni yako. Oh Mwokozi, asante. Asante Bwana Yesu. Asante Mtakatifu Yesu. Oh Bwana, asante. Asante Mungu mkuu. Asante Bwana Yesu. Asante. Tukae ndugu zangu.
Let's be seated, brethren.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa nafasi hii.
Servant of God, I'm thankful for the chance.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Amen.
Amen.
Naomba tusimame.
Let's all stand.
Si Pastor Joshua tufungie ibada kwa maombi.
Pastor Joshua, please close the service with a word of prayer.
Baba mbinguni, mwanzilishi uliye ndani nyumba, ninakuregeshea shukrani na asante mchungaji mema kwa uwezo wako mkuu ulivyotulinda, umetuongoza mchungaji mema tangu asubuhi mpaka jioni ya leo, ukatufanya tuwe mahali hapa Bwana kukusikiliza wewe kupitia ndani ya Roho Mtakatifu. Ninakurejeshea shukrani kwa Roho wako Bwana alivyonena nasi Bwana, kutukumbusha Bwana, kutuelimisha Bwana. Ni kweli ulivyozungumza Bwana ya kwamba tunasema Bwana Bwana, lakini matendo yetu Bwana yanakuwa kinyume na vile tunavyokiri kwa vinywa vyetu Bwana. Zidi kutusamehe Bwana, kanisa lako Bwana, katuajalie kuenenda sawasawa na mapenzi yako Bwana. Mtumishi wako Bwana ukazidi kumtia nguvu na ufunuo zaidi kwa ajili ya kanisa lako likazidi kufunguliwa Bwana kutoka kwako ndani ya maishani metu Bwana, na kuregeshea shukurani kwa siri ya uzima uliotuajalia kuisikia jioni ya leo Bwana. Kamutie nguvu mtumishi wako Bwana zaidi ya kuweza kutuongoza katika hiyo kweli ambayo Baba mbinguni unataka tuijue ndani ya maishani metu Bwana. Nyumba ya mwanzilishi wako Bwana kaitie nguvu Bwana, kailinde nyumba hiyo, ukaweze kuibariki zaidi, maana haya yote Bwana tuliyapata kwa kupitia nyumba hiyo Bwana. Hivyo nakushukuru nikiamini Baba unatutia nguvu ya kuheshimu nyumba hiyo na kuendelea kuongozeka ndani ya nyumba hiyo Bwana. Kanisa lako Bwana kalifumue kwa amani, mchungaji mema katulaze kwa amani, Mungu mwanzilishi, na kuegesha shukurani kwa umbali uliotutoa Bwana kufikia Jumatano ya leo ambayo ni ya mwisho wa mwaka. Ukatukuzwe mchungaji mema kwa ulinzi na uzima uliotuajalia kuwa nao Bwana tangu mwaka huu uanze. Tunaomba hayo tukiamini umesikia na kutenda Baba, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen, amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Nawatakia mwaka mpya wa amani na mafanikio
I wish you a new year of peace and prosperity
na baraka kwa kila tunapotia mikono, kazi ya mikono ya kila mmoja.
and blessings in everything that you put your hands into.
Uwe mchana wa amani kesho.
Let be a year of peace in the name of Amen.
Amen. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote.
May God of the founder bless us all.